Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakupongeza kwa kazi kubwa ambayo umekuwa ukiifanya. Nimeona ukizunguka katika mikoa mbalimbali, katika wilaya mbalimbali, pasipo kuchoka. Namna ambavyo unaenda ukisikiliza kero za wananchi mbalimbali wa Tanzania wakieleza changamoto zao, ukizipatia majibu. Ninakupongeza na ninachukua hii nafasi kukupongeza kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Nimekuwa kiongozi kwa vyama vya watu wenye ulemavu. Ninatambua namna ambavyo kiongozi anawajibika na ninatambua uwajibikaji wako kwa namna ambavyo umekuwa ukizunguka nikikuona ukienda mikoa mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina ombi moja kwako. Kipindi kama hiki cha mvua, wapo watu wenye ulemavu wengi sana ambao wamekuwa wanakwama kwenda mashuleni, kuendelea na masomo kwa sababu tu ya kukosa vitendea kazi ama vitu vya kuwasaidia kutoka majumbani kufika mashuleni, nikimaanisha viti mwendo au wheelchair kwa lugha ya Kiingereza. Watu wengi wenye ulemavu wamekuwa wanakumbana na changamoto hiyo ya jinsi ya kutoka majumbani mwao ama katika familia zao kufika katika maeneo ya shule kwa ajili ya kupata elimu na pia huduma zingine za kijamii. Imekuwa ni changamoto kwa baadhi ya watu wenye ulemavu. Wako ambao wamekuwa wanafika mahali wanakatiza masomo kabisa kwa sababu ya kukosa njia za kuweza kuwasaidia ama nyenzo za kuweza kuwasaidia kuweza kufika maeneo ya madarasani. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na hiyo changamoto katika shule zetu nyingi, hakuna miundombinu mizuri na rafiki kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu kuweza kuingia katika maeneo ya vyoo. Kwa mfano tu rahisi, unakuta yupo mtu mwenye ulemavu ana namna ya kutoka eneo moja kwenda jingine ni lazima atambae chini. So ukijaribu kufikiria nyakati kama hizi za mvua, huyu mtu anatembeaje katika mazingira ya tope? Huyu mtu katika maeneo yale ya shuleni anawezaje kutoka darasani kwenda kuingia katika mazingira ya choo? Anawezaje kuzipata huduma za choo? Hebu najaribu kufikiria, mvua imenyesha, shule zetu hizi za kawaida tu, mazingira ya chooni vile yanavyokuaga. Unafikiria huyu mtu anaingia kule chooni ambapo wengine ustaarabu unakuwa ni mdogo, anaingia kule chooni unakuta mazingira sio rafiki sana, aingie akiwa anatambaa kwa mikono na miguu. So unajaribu kumfikiria huyu mtu akitoka hapo mazingira yake yanakuaje, ama anaenda kuingiaje katika hali ya namna hiyo. Hiyo ni changamoto ambayo imekuwapo, na kwa sisi ambao kidogo tulishapita hizo hatua, tunazijua changamoto zake. Lakini pia tumekuwa tunakutana na wazazi ama watu ambao wamekuwa wakituambia, jamani, naombeni mtukumbuke, tusaidieni kuzipata wheelchair kwa ajili ya watoto wetu mashuleni. Mfano mmoja mkubwa ambao nimekuwa nikikutana nao sana, wazazi wengi wamekuwa wanapiga simu sababu namba yangu imetembea kwenye maeneo mengi. Wakati ambao nilipata nafasi ya kuzunguka kwa maafisa ustawi wa jamii miaka 2019 na 20 kabla ya corona pale. Wale wazazi wengi wamekuwa bado wanaendelea kupiga simu. Jamani, watoto sasa hivi wamekuwa hatuwezi kuwabeba tena kuweza kuwatoa majumbani kuwapeleka mashuleni. So unakuta kwa namna hiyo wengi wamekatiza masomo kwa sababu ya kukosa wheelchair za kuweza kuwasaidia. Ni kuombe Waziri Mkuu, kama linawezekana katika ofisi yako likatengewa budget, mimi sidhani kama linaweza likatushinda Watanzania. Ikiwa tu likawekewa mikakati na njia nzuri. Inawezekana nyinyi msiwajue kwa haraka, lakini kupitia vyama vya watu wenye ulemavu hawa watu wapo wanakwama kupitia maafisa ustawi wa jamii.
Hawa watu wanaweza wakafikiwa, wanaweza wakasaidiwa, wakaenda mashuleni wakapata elimu, lakini pia kuzipata wheelchair za kuweza kuwasaidia hata kwenda kuzipata huduma za kijamii. Kuna ambao tuliwahi kuzipata wheelchair za msaada mwaka huo wa 2019. Mtu anakuambia amekaa miaka 9 hana wheelchair. Siku tunapata nafasi ya kumfikishia wheelchair, mwingine anabubujikwa machozi, mwingine anatoka machozi, anaiona ile wheelchair kwa ile furaha aliyokuwa nayo, kuona kwamba na yeye amepata wheelchair ya kumsaidia angalau kutoka nje kuota jua. Kuna mwingine unaweza ukafikiria namna tu ya yeye kutoka nje kuliota jua, anatamani, lakini sasa anawezaje kutoka? Ndugu unakuta wako bize kumtafutia labda chakula na mahitaji mengine ya nyumbani, yeye yupo ndani muda wote, hawezi kutoka kwenda kuota angalau hata jua nje, hata kwenda kumtembelea jirani, aongee hata angalau ubadilishane mawazo na jirani. Kwa hiyo ni changamoto, ni jambo ambalo ninaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu tujaribu kuliangalia kutoka kwenye ofisi yako, namna ya kuweza kuwafikia na kuwasaidia hawa watu wenye ulemavu katika taifa letu. Ninakushukuru sana, ninakupongeza katika utendaji wako, ninakuombea mema, ninakutakia mema. Mwenyezi Mungu azidi kukuongoza, azidi kukupa hekima, busara na maarifa zaidi ya kuendelea kuhudumia taifa, ya kuendelea kuhudumia Watanzania, hususan watu wenye ulemavu. Ninakushukuru sana. Kwa majina yangu ni Goodwill Linus Munishi, mwenyekiti wa kikundi kinaitwa Nyota Bora, lakini ni mwenyekiti mstaafu wa shirika ama chama kinaitwa KAS kinachoshughulika na watu waliopata majeraha ya uti wa mgongo. Nakushukuru sana.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.